Vraiment imani ya uchafu sana ishatusumbua. Si mama maintes fois inakaukaka, bakusema tutoke hapa tunapanda njo vilima paske tutafuta hata mai ya kutusaidia.
Hautapenda cha mbali na kia karibu kikatale. Njo tuko tunakunywa hii mai ya Mkemake. Me ni mai ya buchafu sana. Unaona kabisa mai ya mzuri watu wanaweza kunywa hii. Eh? Hii njo mai tuko tunakunywa. Muone mwe bakubwa bako kule mbele banduku. Hii njo mai tuko tunakunywa, muone viko vinatoka amo.
Mkemaki inakuwa chafu sana, vidudu kuumiza watu, watoto magonjwa haiishi. Tuko tunapenda mtuletee hata msaada, mtuletee mabomba hii keto quartier tulikuwa hamna mabomba. Mai yetu ya Mkemaki inakuwa chafu sana, sijui kama mtaweza sema nini juu buchafu njeni tuko tunatumikisha.
Naam, au jambo na karibu mfuatiliaji wa channel ya The JoFa Media. Nayo matumaini wewe ni mzima na nakukaribisha kufuata makala yetu ya leo. Ikiwa leo tutatembelea tu kunako mto wa Mkemake unaopatikana jijini Baraka, huku maeneo ya juu Kalinga, pembezoni na milima. Huku kunaendelea kuwa matatizo ya maji, maji ya kunywa. Tukisema maji ya kunywa yani maji masafi yanakuwa kero kwa watu wote, zaidi raia wa huku Kalinga na pembezoni na raia kutoka huku juu, wakilalamika na kusema kwamba wanakuwa na uhaba wa maji kutokana na mabomba ya maji yako chini yao, na ili kupata dumu moja inawagharimu watembee takriban saa 2 au 3 wafikie kupata maji. Walikuwa na malalamiko mengi, wamefunguka ya kutosha, utaenda kuwafuatilia. Na nikujuze tu ya kwamba Baraka ni mji ambao unapatikana ndani ya tarafa la Fizi, yaani unatoka Misisi hafu unaingia Baraka. Mkemaki ni moja mito ambazo zinapatikana eneo hilo. Watu kadhaa walikuwa na maoni yafuatayo na walifunguka mengi zaidi. Basi ungana nasi mwanzo hadi tamati uende kufuata maoni na mambo mengine ambayo yatakaendelea. Naam, na tulibahatika kukutana na baadhi ya wamama na wadada ambao wanatumia mtoni huo. Walifunguka maoni yao nyingi sana kuhusiana na maji na kuhusiana na uhaba na kutokuwa na afya nzuri kutokana na maji ambayo yanaendelea kuwa na uchafu sana ambao wanautumia ikiwa yuko mbali sana na mabomba. Na wamama walifunguka yafuatayo. Jambo mama, unaweza jitambulisha?
Jambo baba. Ndiyo.
Unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Mwavita.
Uko mkaaji wa wapi?
Niko mkaaji wa Kalinga Noro.
Shukrani sana. Unaweza kutuambia hii hapa hivi tunapatikana wapi na ni mtoni gani ambayo tunatumia hapa?
Hapa hivi munapatikana mukartie Kalinga. Hii mutoni inaitiwa jina lake ni Mkemake. Sisi ndo wakina mama wa Kalinga.
Hii maji mnaitumia kufua ama na mengine aje?
Hii maji tunaitumia kufua na pamoja na kunywa. Kwa sababu ya nini tuko tunaikunywa? Tunaikunywa kwa sababu hatuna maji nzuri hapa Baraka. Hatuna robine ya mai, ndio maana tuko tunaikunywa. Kwa sababu sisi kwenye kuko maji ya mzuri ya kunywa ni kiasi mrefu ya kutembea. Hakuna karibu na kumanyumba yetu. Njo tunaona hakuna ginsi, hautapenda cha mbali na kia karibu kikatale. Njo tuko tunakunywa hii mai ya Mkemake. Me ni mai ya buchafu sana. Unaona kabisa mai ya mzuri watu wanaweza kunywa hii. Eh? Hii njo mai tuko tunakunywa. Muone mwe bakubwa bako kule mbele banduku. Hii njo mai tuko tunakunywa, muone viko vinatoka amo. Eh? Hivi mie niko na gonjwa malaria, niko nasikia kumkoromea kuna kauka. Niko nakunywa hii maji, munaona nakuya huku kumkemake. Niko nakunywa na mkemake. Hii yote hivi baba ni magonjwa. Unaona?
Naam, na wewe kama wewe, pendekezo yako kutokana na hii maji unaweza kutarajia nini wewe kama mkaaji?
Mimi kama mkaaji wa Kalinga Noro, mimi nasi wa viongozi wako kule mbele, wa baba wa mama, watutilie maji mzuri ya robine ya kunywa. Hatuna kingine ambacho kinasumbua sisi wanawake, maji ya kunywa hapa kartie yetu Kalinga Noro.
Shukrani sana. Sijui dada, kuhusiana na maji ambayo mnaendelea ni kama hivyo mnayakosa. Wewe unatumiaga maji gani?
Sisi sote ni tunatumia hii maji tu ya Mkemake.
Na tunasumbukaka sana huku, tunatokaka huku tunaenda tafuta mai huko makampanye. Sasa na tunaangalia huku kwenye tunaishi fasi ya mbali sana kwa upungufu sana wa maji.
Na madhara gani ya hii maji tangu ulianza kuitumia imeshakuletea nini na nini, ama ni nzuri tu unatumia kila siku tangu utoto?
Hapana, ni machafu sana, yametuletea magonjwa. Kwanza ya kwanza mnakuwa kama uchafu pia, mko madudu. Na hivi kama ikingaliki hivi sawa kidogo juu mvula ikingaliki inanyesha, na wakati mvula inaisha na yote inakauka. Na kishakauka vile unakutanisha tunaanza hangaika na mai sana. Na mimi nilikuwa naomba watutengeneze mabomba, tunahangaika sana huku. Na kingine kwanza unakia kutanisha tuko tunatumikisha imani, unakia kutanisha tena baki na manyama kule wanachinja mangombe zao, wanakia sukulia mumai, unakia kutanisha ile yote ni uchafu. Na tunagonjwa sana juu ya imai.
Na hapa na kwenye mnapata maji ya bomba unaweza kufanya dakika ngapi ukipima pima hivi?
Hata sote mzima tunafikishaka pale tuko tunachungilia chungilia tu mamigongo.
Yaani mnatoka hapa mnaenda kutafuta maji kule chini sana.
Tunatoka hapa tunaenda tafuta maji kule chini kubalabala, kama tukwenda kule tunaenda kule mu makampanye kule.
Wanaokufuata na serikali, sijui unaweza kuwa na maoni gani wala pendekezo unaweza tarajia waendelee kuyafanya.
Sasa vile serikali inaweza tufata, tunaweza waambia manake huku tuko tuna shida sana ya maji huku.
Tunawashukuru sana. Sijui mna mambo ambayo mmesaulika mnaweza mkayaongeza, sababu tukiangalia kweli maji ni machafu kweli, maji ni machafu kama gisi unavyoyaona, na tunaangalia watu wanaitumia, na tangu tulianza pita pita hatujaona bomba hata moja. Sijui wale kuna watu wengine yuko juu yenu kule juu, sijui wanani ndio wanaweza kuwa chanzo ya kutia maji uchafu, yeye wenyewe ama
Maji.
Hapana, maji kwanza yenyewe na wewe kwanza wenye wiko kule kwanza kuona kwanza, na si hatuwezi sema tunaweza enda kumabomba kule twende tukamate maji tukie tumikisha huku, njoo tuangalie gisi ya kutumikisha wenzetu juu bapate maji ya usafi. Nao biko na usumbufu tu ni wa hiyo maji, si wote tunasumbuka pia.
maji. Kifupi ni kusema haya maji ndio mnatumia kwa kazi yote.
Kazi yote kupigisha, kunywa, kufulisha, kila kitu kyote ni hiyo maji.
Hakuna kesi ya kipindupindu ama kolera ambayo mnapataga huku kutokana na maji machafu.
Ndiyo tunaipata.
Sawa, tunawashukuru sana na tunawashukuru sana kutupatia muda tena kwenda kujadiliana na nyinyi. Na kama unavyoyaona hivi, maji kweli ni machafu, chini kuna uchafu uchafu ya rangi ya kijani.
Hii baba nadhani uko naiona viko vinatoka mumai yenye tuko tunakunywa.
Ola abate.
Eh?
Oh.
Hivi kabisa mai iko nakunywa wanadamu. Hivi. Unaona hivi avere baba hii biko sababu tumbutumbu bwa ng'ombe bwa mavi ya ng'ombe.
Tena na mko mo bidudu.
Ndio tuko tunakunywa hivi. Eh?
Na mnakuwa kama bidudu.
Tutakosa kuvimba tumbo na vidudu.
Naam, tunawashukuru sana wakina mama na dada. Tunawashukuru tena.
Mimi nasema juu ya imai, vraiment imai ni ya uchafu sana, ishatusumbua. Si mama maintes fois inakaukaka, bakusema tutoke hapa tunapanda njo bilima paske tutafuta hata mai ya kutusaidia. Na kutanganika ni mbali sana. Na usiku kwa maintes fois banakia banatutilia madawa mais haikwaki hata inatusaidia ba vile juu ya ugonjwa wa kipindupindu. Na hivi isha exagéré, aikosi mwavenir tukusha kwa kama ni presque batoto kama sita bote biko kukolera juu ya hii mai. Vraiment tuko na besoin ya mai, batusaidie mai ya kunywa. Tushasumbuka, tuko très loin na Tanganyika aussi na hii mai njo natusaidia kasa vile niko nafula hapa, mais un peu de mois itakauka, tunaanza sumbuka sana. Pakusema nifula hata malinge ya bébé inafata 2 jours munyumba kusema nikose mai, na aussi niende kutanganika ni transport. C'est très loin, nifata 2 heures du temps niko naenda juu ya maisha tusumbua vraiment, batusaidie hata mai tukwe tunakuwa poa. Huku kwetu kuma kampanya mabugonjwa njo aishaki maintes fois ni sie tu njo tunaenda zaidi sana kule kwa hospitali ya kolera. Bakule wanajisaidiaka kwa mpe na mai ya robini ya nani ya laki na banabatiliake dawa inabasaidia, mais si tushasumbuka sana. Vraiment tutapenda batusaidia hata marobine juu natusaidia.
Kujulisha juu ya mai yenye tuko nayo hapa, mai ya Mkemaki na kwa chafu sana, vidudu kuumiza watu, watoto magonjwa haiishi. Tuko tunapenda mtuletee hata msaada, mtuletee mabomba hii keto quartier tulikuwa hamna mabomba. Mai yetu ya Mkemaki na kwa chafu sana, sijui kama mtaweza sema nini juu buchafu njeni tuko tunatumikisha. Mai ya Mkemaki na kwa katuvya nani vidudu amo ndani, sijui kama tuseme nini. Na tunalomba msaada kwenu, mtusaidie, mtuletee mabomba. Ndio.
Ni baada tu ya malalamiko hayo ndio tunafikia mwisho kabisa wa makala yetu ya leo ambayo ulienda kutambua mengi kutokana na maji haya, ulienda kupata malalamiko tofauti kutokana na maji ya Mkemake. Mwisho kabisa tunafikia hapa na tunakushukuru sana wewe ambaye ulikuwa ukitufuata mwanzo hadi tamati. Tunakualika ku like, ku share na kusubscribe channel ya kwetu ukiandika The JoFa Media. Za kwangu jina Banza Alain Taxis.